Uje au lazima ufanye. Na ndio maana kuna makabila mengine hata wakati wa mwisho wa mwaka lazima litawanyike, liko mashariki, kusini, magharibi, lazima liende mkoani kwao. Wanaenda kufanya nini? Kuna madhabahu inataka wote ukoo ule waende. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi wewe mpendwa, unapokerwa na mtu, mzee asubuhi alikuwa anaongea hivi, madhabahu yako ni ipi unaipelekeaga shida yako? Watu wa Mungu, mchungaji anapokerwa, anapokaa kanisa haliendi vizuri, watu wanapokuwa hawaeleweki, yeye huendaga mbele za Bwana kwenye madhabahu ya Bwana, anasema Baba, tizama watu hawa ni umenipa wewe, nataka niwaendeshe katika roho na kweli, wakasimame wakujue wewe. Wewe unapokerwa unaenda wapi? Wewe unapokerwa unaenda kwenye madhabahu ya babu yako na babako. Baba, yule mtu kanikera kabisa, hivi nimfanyeje? Nipige, niue au nifanyeje? Alafu mizimu inakujibu, malizana naye. Utasikia mtu amekuja na panga, mlokole huyu, sikubali kabisa kuonewa, yaani sikubali kuonewa. Huyo mashtaka yake aliyapeleka kwenye madhabahu yao. Watu wa Mungu tunapokerwa, watu wa Mungu tunapokuwa na shida, tunapokuwa tunataka kwenda mbele za Bwana au kwenye madhabahu, twende kwenye madhabahu ya Bwana tumwambie, hivi Yesu, ili tatizo lingekuwa wewe, ungerusha ngumi, ungerusha teke, ungenuna? Alafu usikilizie majibu ya Yesu. Angekwambia mimi ningesamehe, mimi ningekuwa mpole, mimi ningempenda bure. Hebu piga makofi ya shangwe na vigelegele. Hii ndiyo madhabahu ya Mungu. Hii ndiyo madhabahu ya kwenda wateule wa Bwana wanapokuwa wanaharibikiwa mambo yao, wanakwenda waambia Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nimeleta tatizo hili, unaliamuaje? Nifanye uamuzi gani? Kwa kweli nimeonewa kabisa. Akwambia uwe na subira. Sina kazi kabisa. Akwambia nimekwambia subiri. Nimefukuzwa kazi na bosi namjua, na yani yuko kwenye tani yangu, kama kupigana tutagaragazana. Anakwambia hata kama yuko kwenye tani yako, nakwambia subiri. Nikiondoka kwa nimevunjwa vunjwa, nikija hapa nitaendelea na kazi, sitanuna kwa sababu yupo baba ndani, nitamkera, ananiongoza yeye. Mpaka mtu anasema huyu mtu vipi? Kumbe ni kunayo madhabahu ambayo inajibu maombi yangu, ambayo inaongea na mimi. Wangapi siku hizi walokole ukimkera anakunja suruali? Yaani leo utanijua sasa. Huyu wakati anaomba majibu hakwenda kwenye madhabahu ya Bwana, alikwenda kwenye madhabahu ya baba yake na babu yake. Pigeni Bwana makofi ya shangwe. Anatufungua. Biblia inasema Yesu wakati amezaliwa, yaani hajatiwa hata ubani, mama mtu na baba mtu, kwa sababu alikuwa anamjua Bwana, wakasema hatutampeleka kwa mandondo wala hatutampeleka kwenye koo zetu, tutampeleka madhabahuni kwa Bwana. Huyu mtu tangia anachipuka, mtu aliyepelekwa madhabahuni kwa Bwana tangia yuko mdogo, ataamka na hekima, ataamka hana mazonge, atakuwa katika uelewa, atakuwa katika ufahamu mzuri. Lakini siku hizi tunachanganya, mtu kasimama kidogo, yani kama wimbi la bahari, anacheza huku na huku, anabendi. Mpaka unashangaa huyu mtu alienda tu bara juzi, kamaliza mwezi, mbona akirudi? Mpaka unashangaa huyu mtu alipoenda kule alitiwa kwenye kibuyu. Kuimba haimbi, mkimpa mabira anapangusia huko, nendeni, endeleeni tu wapendwa. Unasema huyu alipofika kule alitiwa kwenye kibuyu kweli. Yaani anapoa, anakuwa baridi. Na kuna makabila hapa yana mizimu mikali. Sikiliza umuhimu wa madhabahu. Kuna kabila linapokuwa hata likienda sehemu, litoke mkoani kwao, litakapokwenda mkoa wote lazima aende na vibanda vyao. Yaani ukifika uulize, unajua huyu ana madhabahu. Wewe mpe hata eneo lako la kujenga, lazima atajenga miungu yake. Hamjawahi kuona? Nitai Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, yenyewe hamjaona Zanzibar mtu anajenga vibanda vitatu. Yaani amepewa eneo la Mwarabu ajenge, ajistiri, lakini kwa sababu Mungu wa Mwarabu atakuja na Mungu wake, lazima madhabahu yake iwe pale. Hamjawahi kuona? Mimi nikashangaa mtu mmoja. Yaani kapewa eneo tu, bwana jenga hapa, lakini banda lenyewe jenga la tope. Yaani ina maana kujenga banda tope sio la kudumu, wewe ni mtu wa kuondoka. Likianguka nawe safari, lakini ataweka na miungu yake hapo.
Madhabahu aina mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaa natafakari Bwana, nikasikia kwa mtu mmoja akasema, nchi hii Wakristo na Waislamu kina nani wengi? Sema hawa watu wanagombana. Nafikiri kama atasema Waislamu wengi, basi itabidi tujenge madhabahu ya Kiislamu ndio iongoze nchi yetu. Kama Wakristo watakuwa wengi, basi hawa watu waswali kwa njia ya Yesu. Hivi mnanielewa wapendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu, ulipozaliwa ulipelekwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja nikasema akwambia Tanzania haina dini. Sasa hii nchi kama haina dini, tunaongozwa na nini hapa katikati? Kwa hiyo hawa wakuu wetu wa nchi wana madhabahu yao. Hivi yani watu wa chetu nchi wakwambia haina dini, waongo. Wana madhabahu. Hebu furahini, furahini, tunafunguliwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akwambia nchi haina dini. Na ndio maana ukianza kusikiliza taarifa zao, mwingine alitembea na kifimbo, mwingine si alitembea na kitu gani? Walikuwa wana madhabahu, wasitudanganye. Na ndio maana hata nchi nyingi utakuta nchi inakwambia sisi tuna madhabahu yetu. Inakwambia nchi ya Kiislamu. Sasa madhabahu itakuwa vipi? Sitakuwa ya Kiislamu. Nyinyi hamnielewi. Hata dini zenyewe zina madhabahu. Fikiria Waislamu, madhabahu yao, yani nchi dunia yote ikitengeneza kanisa au ikitengeneza sehemu ya kuswalia, lazima madhabahu iangalie huko. Yaani uwaletee msikiti mzuri, lakini kama madhabahu haijatizama huko, hawakuelewi. Watakwambia hapana, jumba lako kuna nini? Ningekuwa na ubao hapo ningewacholea. Mfano nchi iko duara hivi. Sasa hizi nchi za kwetu huku zinatizama huku, si ndio madhabahu ya Uislamu? Sasa hii ndio madhabahu imetizama huku. Kwa hiyo nchi na hii madhabahu iko wapi? Si iko Maka. Tufanye Maka ndio hapa. Wanaokaa nchi zina ambazo ziko huku, lazima zenyewe zitatengeneza madhabahu itatizama hapa. Ambazo nchi ziko huku, lazima zikitengeneza madhabahu zitazame iko hapa. Kuna nini? Aina mbili za madhabahu. Humo ndani kuna madhabahu tele wa tele. Hata sisi wa Kristo kabisa utakuta kuna kanisa jingine utakuta lipo tu alileki madhabahu ndio kwamba hakuna kuhubiri mtu mwingine ahubiri, kuna kitu ameweka. Kwa nini mwingine asipande pale? Bwana Yesu asifiwe sana. Aina mbili za madhabahu. Mtoto wako unapomzaa unampeleka madhabahu gani? Nikashangaa siku moja mchungaji akaita watoto waje wabarikiwe, kanisa moja hilo. Liko nje pale. Nikaona watu wanavua watoto hirizi wanaweka kwenye mikoba. Naye mchungaji akituona atasema. Wakavua hirizi zile wakaziweka mikobani. Alafu anakileta kichanga kinakuja ombewa hapo. Mwanzo alipelekwa madhabahu ipi? Alafu asirushe mateke nyumbani. Alafu huyu asiwe kahaba, asiwe mchawi, asiwe kuja, asiwe kwa hata kuja kwa mwizi. Madhabahu iliyompokea ya kwanza ilinena nini? Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Mtu unamwambia, yani wakati mwingine hebu unapozaa mtoto mpeleke kanisani. Akwambia hey, nitampeleka tu. Lakini kumbe kashatuma dawa bara, zishakuja. Kaziweka nyumbani kwamba mwanao atakizaliwa pilipili mtama zile, mpige za pua, mpige za pua. Kikizaliwa mnazi mmoja alishakiwahi na baba na mkewe wanakitia mafusho. Kwa sababu kanisani na sisi tunataka tukuone mshirika uko hai, ndio utakuja Bwana amekuona, amekupa mtoto. Lakini mwanzo ulimpeleka wapi? Na Biblia inasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote. Sasa moyo ulipoanza kuchagua ulichagua wapi? Kabisa, yani mwanzo anazaliwa mtoto, moyo ulichagua wapi? Kwa hiyo huyu Mungu tulionaye anakuwa Mungu wa pili. Wa kwanza ulichagua mihirizi na mizimu na nini na mambo gani, ndio ule uliyokabidhi kwanza.
Huyu wa pili yani anakuwa yani kama futa, unaweka tu juu juu. Si unajua wali wakati mwingine mchuzi unataka kuisha, unaweka, wanafanyaje? Unapambia. Lakini huku chini alishapandiwa vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina mbili za madhabahu.